Sikia mbiu, Yesu
Mpenzi mtazamaji wa Mahubiri TV, ninakualika tena katika mfululizo wa vipindi vyetu katika TV yetu hii, na bila shaka katika nyakati hii tena tutakutana Bwana katika mfululizo wa vipindi hivi. Anayenena nawe ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Baraka Samuel Lubua kutoka katika chuo cha Arusha, na katika kipindi hiki ninakualika uandae moyo wako kukutana na Bwana. Na kabla hatujasonga mbele zaidi, nikualike tumwalike Bwana atusaidie kulielewa somo la leo. Mfalme wa amani, wewe uliye Mungu, jina lako takatifu litukuzwe. Masaa haya tena tunakuja mbele zako, mimi pamoja na msikilizaji wa kipindi hiki na mtazamaji pia, nakualika andaa moyo wake ili ukutane pamoja nawe. Nena naye katika masaa haya, na mwisho wa kipindi hiki akakiri ya kwamba hakika amepata faraja kutoka kwako. Ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu. Amen. Hotuba ya masaa haya itakuwa na kichwa kinachosema zawadi baada ya mtihani. Zawadi baada ya mtihani. Katika maisha ya kawaida, wanadamu walio wengi wanapitia mitihani kadha wa kadha. Labda nikumbushe jambo fulani. Wakati fulani ulipokuwa mwanafunzi katika shule ya msingi, nakumbuka wakati mimi nikiwa mwanafunzi, mwanafunzi aliyekuwa akifanya vizuri kuanzia wa kwanza hadi wa tatu alikuwa akikabidhiwa zawadi ambayo ilikuwa inamuonyesha kutilia mkazo kitu anachokifanya ili azidi kuwa bora, azidi kuwa bora katika masomo yake. Lakini pia katika shule za sekondari hivyo hivyo. Sio shule ya sekondari tu, hata shule za upili imekuwa ni hivyo hivyo. Watu wamekuwa wakifundishwa na baada ya mitihani wakipokea zawadi kadha wa kadha. Na katika siku ya leo ninakualika mpenzi mtazamaji katika somo ambalo litatuonyesha ya kwamba je, ni mtihani gani ambao baada yake mtu anapewa zawadi. Taenda kuangalia katika Biblia Takatifu ambayo itatutia moyo, itatufariji, itakuongoza na kukuonyesha ya kwamba Bwana pekee ndiye suluhisho. Katika kipindi hiki tutaenda kuangalia katika kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa 12. Neno la Bwana linaanza kwa kusema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidi wampendao. Neno la Bwana linaanza na neno hili, heri, ana heri. Kwa lugha nyingine ni kwamba amebarikiwa. Baraka zipo kwa mtu yeyote, awe kijana, awe mtu mzima, awe mtoto, ambaye atastahimili majaribu. Katika maisha haya yako majaribu mbalimbali ambayo tunapitia. Viko vipindi vya majaribu ambayo tunapitia. Unaweza ukapitia majaribu magumu ya uchumi. Katika jaribu lako la uchumi, kila ukijaribu kuwekeza mtaji, mtaji unapotea. Kila ukijaribu kuwekeza, mtaji unakatika. Lakini katikati ya jaribu hilo imekupasa kutokukata tamaa. Katika jaribu hilo haupaswi kukata tamaa, kwa sababu ukimwomba Bwana hata katika jaribu la uchumi, Bwana atakuinua tena. Lakini huenda ikawa unapitia jaribu la magonjwa, unapitia changamoto za magonjwa, miaka mingi umeugua, kipindi kirefu umeugua, umezunguka hospitali nyingi huku na kule, unatafuta matibabu haupati. Ndugu wamechangizana hela, wanaona kwamba hela zinakatika. Lakini katika ibada hii na somo hili ninakutia moyo na neno la Bwana linasema, amebarikiwa, ana heri mtu yule ambaye anastahimili majaribu. Huenda ikawa sio jaribu tu la magonjwa. Msikilizaji, unapitia jaribu la ndoa. Wakati fulani katika ndoa yako imekuwa ni ya changamoto. Ndoa yako imepitia misukosuko. Mke amegeuka kuwa jaribu katika ndoa yako. Mke amegeuka kukuchoma, kuwa moto unaokuunguza katika ndoa yako. Na jaribu hilo umeliona kwamba haifai, na nyakati nyingine ukasema ni heri uachane naye, ni heri uachane naye utafute mwingine. Nisikilize msikilizaji na mtazamaji, katika kipindi hiki nimekuja na neno ambalo litakutia nguvu tena. Bwana anasema ana heri, amebarikiwa mtu yule, hata kama ni katika jaribu la ndoa, ambaye Anastahimili majaribu. Kwa nini amebarikiwa? Bwana anasema kwa sababu baada ya jaribu hilo ambalo anapitia, baada ya changamoto hiyo ambayo anapitia, baada ya mtihani huo ambao anapitia, iko zawadi mbele yake. Iko zawadi ambayo inafurahisha. Baada ya kupitia changamoto kadha wa kadha, baada ya kupitia majaribu kadha wa kadha, Bwana anasema ameiandaa zawadi kwa washindi wa majaribu. Ameandaa zawadi kwa washindi wa mtihani. Mtihani wowote ulio mgumu, jipe moyo, jitahidi, pambana, mwite Bwana, kwa sababu baada ya mtihani unaopitia Bwana ameandaa zawadi. Ni zawadi gani hii? Biblia Takatifu katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 anasema ameandaa taji ya uzima kwa wale ambao wameshinda. Ameandaa taji ya uzima kwako wewe ambao utashinda majaribu. Ameandaa taji ya uzima kwako wewe ambaye utageuza majaribu kuwa changamoto na kuyakabili kwa nguvu ya Bwana. Kwa hivyo ninakutia moyo, pitia majaribu ukimtanguliza Bwana. Pitia majaribu. Nikapenda katika Biblia ya Kiingereza ametumia neno hili katika toleo la King James, katika James verse 1 chapter 11, I mean chapter 12, ametumia neno hili, for when he is tried, kwake yeye ambaye atajaribiwa, ambaye amejaribiwa. Ukiisha kujaribiwa, iko zawadi mbele yako. Hauwezi kupokea zawadi ya taji ya uzima kama haujapitia majaribu. Hauwezi kupokea zawadi ya taji ya uzima kabla Bwana hajasema juu ya habari zako. Ninamkumbuka Ayubu ambaye alipitia majaribu. Alijaribiwa na shetani, alijaribiwa akaugua, akapoteza mali, akapoteza watoto, akapoteza kila kitu, mwili mzima ukawa ni majipu. Lakini Ayubu anakuwa ni fundisho. Ayubu alivumilia hadi mwisho. Ayubu alivumilia hadi mwisho wa majaribu yake. Na Bwana anamtaja Ayubu katika Biblia akisema ya kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walistahimili majaribu. Baada ya hapo Ayubu anatajwa kama mtu ambaye alikuwa na imani, ambaye alipitia majaribu lakini akamweka Bwana kuwa wa kwanza. Akamweka Bwana kuwa wa kwanza. Mke wake alimkatisha tamaa akimwambia kwamba mkufuru hata huyo Mungu ambaye unamwabudu, mkufuru. Katika maisha yako unapopitia majaribu, mke anaweza akakatisha tamaa, watoto wanaweza akakatisha tamaa, familia inaweza ikakuacha ikakukatisha tamaa, lakini kutie moyo kuwa kama Ayubu, yastahimili majaribu, vumilia, kwa sababu Bwana hakika atasema. Katika nyumba fulani yuko mama, katika nyumba fulani yuko baba, yuko kijana ambaye amestahimili majaribu. Kama Bwana aliweza kumtaja Ayubu, anaweza kukutaja na wewe mtazamaji. Kama Bwana alijisifia juu ya majaribu ambayo Ayubu aliyashinda, hata wewe ukivumilia katika mtihani ambao unapitia, iko taji ambayo Bwana ameweka mbele yako. Na kualika tena usome pamoja nami katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 13. Neno la Bwana linasema maneno haya: jaribu halikuwapata ninyi. Kwa lugha nyingine ni kwamba jaribu halikukupata wewe mtazamaji. Lile jaribu ambalo unapitia halikukupata wewe isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Halikukupata wewe kuzidi kipimo cha ubinadamu unaopitia. Halikukupata wewe lile jaribu la ndoa kuzidi kipimo ambacho unapitia. Kwa sababu shetani anatujaribu, Bwana anajua ya kwamba katika jaribu unalopitia ukimtazama yeye utashinda. Bwana anajua ya kwamba katika changamoto unayopitia ukimwangalia yeye utashinda, kwa sababu shetani anatujaribu, ila Bwana anajisifia juu ya majaribu tunayopitia. Anaendelea akisema, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Na katika kipindi hiki nimekuja na neno hili ya kwamba ndani ya jaribu ambalo unapitia, shetani yale majaribu ambayo anakupatia, Bwana bado yuko pamoja na wewe. Bwana anaangalia anasema, Yuko binti yangu anafuatilia kipindi hiki katika Mahubiri TV, anapitia jaribu fulani. Ndiyo, ninamuona, ninajua atapambana, ninajua atasonga mbele, ninajua atafanikiwa katika jaribu hili kwa sababu amefikiwa na hubiri hili. Na hivyo nakutia moyo yule mtazamaji ambao unatazama kipindi hiki, katika kipindi hiki, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni mtoto, katika jaribu ambalo unapitia, jua ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Katika changamoto ambayo unapitia, jua ya kwamba Bwana kamwe hajakuacha. Huo ni mtihani tu, na baada ya mtihani iko zawadi kwa washindi. Baada ya mtihani ambao unapitia, Bwana ameiandaa zawadi kwa washindi. Ninakupendekezea kwamba chagua kuwa mshindi. Ninakupendekezea kwamba chagua kuwa mshindi kwa sababu iko zawadi Bwana ameweka. Huenda ikawa ulitanga mbali ukatafuta suluhisho la mtihani wako kwa waganga wa kienyeji. Huenda ikawa ulisonga mbali ukatafuta suluhisho la majaribu yako kwa ndugu zako, lakini katika nyakati hii mwite Bwana, atakusaidia. Kwa lile jaribu ambalo unapitia, mwite yeye. Kwa changamoto ambayo unapitia, mwite yeye. Yeye ni mwaminifu, hata acha tujaribiwe ilivyopita kiwango chetu. Hata acha ujaribiwe, mpenzi mtazamaji, kuliko kawaida yako. Hata acha ujaribiwe kuliko kipimo kilicho kawaida yako. Na hivyo unapojaribiwa na shetani, usiseme ya kwamba Bwana amekuacha. Unapojaribiwa na shetani, kuwa na moyo mkuu. Unapojaribiwa na shetani, simama imara, kwa sababu Bwana ataweka mlango wa kutokea. Huyu Bwana ni mwaminifu, ataweka mlango wa kutokea. Nikukumbushe tu, katika Biblia wako watu wengi waliopitia majaribu, lakini Bwana aliweka mlango wa kutokea. Ninakukumbusha habari za Yusufu ambaye alipitia jaribu la kukataliwa na ndugu zake. Ndugu zake wakamwona hafai, wakamchukua, wakamuuza mbali kabisa. Yusufu anapitia wakati mgumu, anaingizwa ndani ya gereza, anapitia wakati mgumu, lakini Yusufu moyo wake ulielekezwa kwa Bwana. Na baada ya jaribu zito, Yusufu anapewa zawadi ya taji kutoka utumwani, kutoka kuwa mfungwa, na hatimaye anafanywa kuwa kiongozi wa juu kabisa katika serikali. Yusufu anaonekana kuwa lulu ndani ya serikali. Na wewe katika jaribu ambalo unapitia, katika gereza ambalo umefungwa, mtihani ambao unapitia, Bwana siku sio nyingi. Ukiliamini neno lake, ukiamini ahadi zake, ukifuata matakwa yake, atakuweka katika vilele vya juu. Huenda ikawa ni kule kazini unapitia jaribu, unapitia mtihani, mwajiri wako anakuona kwamba hufai. Huenda ikawa amekupitisha katika jaribu fulani. Nikutie moyo, zingatia hili, muangalie Bwana, mwite Bwana. Hata kule kazini kama amekuona hufai, yeye atakuinua, atakuweka juu, atakufanya kuwa wa thamani kwa sababu tu umestahimili majaribu. Stahimili majaribu katika changamoto ambayo unapitia. Stahimili majaribu katika shida fulani ambayo unapitia. Unaonekana unaongea na mzazi ambaye changamoto yake, jaribu lake ni ada ya wanafunzi. Wanafunzi wako shuleni, anawaza namna gani watasoma. Nikutie moyo, mwangalie Bwana, mwite Bwana, naye atayarahisisha yote. Unaonekana unaongea na mtu ambaye jaribu lake sio kitu kikubwa, amejaribu kuacha dhambi fulani, dhambi ambayo inamzinga. Anasema kwamba nimejaribu mchungaji, hii nimeshindwa mchungaji. Katika masaa haya na kutia moyo, zingatia hili, Bwana utakapomwamini ameweka mlango wa kutokea. Kwani katika masaa haya kama unasema ya kwamba ni kweli nimejua nyakati fulani nilianguka, kwa sababu katika jaribu fulani niliangalia kwa kiwango cha binadamu, nikaangalia katika jaribu fulani nikaona kwamba sitoboi, nikaamua kutafuta njia fulani. Nawe katika masaa haya unasema neno la masaa haya limenyenyekeza tena moyo wangu, nami natamani nivutwe karibu na upendo wa Yesu, nami natamani nivutwe kwake yeye aliye msuluhishi wa majaribu, kwake yeye aliye msuluhishi wa mtihani. Na unasema katika mtihani, katika jaribu ambalo nimepitia, sasa nimejua ya kwamba nimweleze Bwana, kwa sababu yeye katikati ya majaribu ambayo tunapitia ataweka mlango wa kutokea. Kama ni ombi lako pale mahali ulipo, ninakualika moyoni mwako umwambie Bwana, sasa nimenuia, nimekusudia kukutazama wewe katika majaribu. Nami nikutie moyo, Bwana aliye mwaminifu atatenda zaidi ya kawaida. Yeye aliyetenda zamani, yeye aliyetenda kipindi cha nyuma, Yeye ambaye alitenda katika jana yako, katika mwaka uliopita wako, hata katikati ya jaribu hili atakuvusha tena. Katika masaa haya ninakualika, kama unalisema hili liwe pendekezo lako, liwe ombi lako. Kwa nini mahali ulipo usinyenyekezwe kwa kufunga macho pamoja nami tuweze kumwalika Bwana? Mfalme wa amani, wewe uliye Mungu unayetawala mbinguni, lakini pia unayetawala ndani ya mioyo yetu, jina lako takatifu litukuzwe. Masaa haya, mpenzi mtazamaji wa Mhubiri TV amefuatilia kipindi hiki na maneno ya uzima atokayo kwako, akikiri ya kwamba hayatoki katika kinywa changu, bali umeyapandikiza wewe ili aweze kuokolewa. Na katika jaribu fulani ambao alikuwa anapitia nyakati hizi, ameuona mkono wako katika somo hili, naye anakiri ya kwamba ni kwa hakika ameamini ya kwamba wewe ndiye msuluhishi wa majaribu. Katika jaribu ambalo mtoto wako anapitia, iwe jaribu la uchumi, Bwana nenda kaonekane, kainue tena uchumi wake. Iwe jaribu la ndoa, nenda kawe suluhisho, rekebisha tena ndoa yake. Iwe ni jaribu la elimu, Bwana ingilia kati, tengeneza tena elimu yake. Iwe ni jaribu liwalo lolote, kwa sababu katika masaa haya amekiri ya kwamba wewe ni suluhisho. Ingilia kati, mpatie njia ya kutokea, kwani ni ahadi yako kwa wale ambao wanakuamini. Anapofanya maamuzi haya, onekana, tenda jambo ambalo litakuwa ni hazina katika maisha yake. Zaidi ya yote, mwandae kwa ajili ya uzima milele, kwani ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba wamepokea uponyaji, wamepokea baraka, wamepokea utajiri, wamepokea amani na uzima milele katika jina la Yesu Kristo. Amen.